Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea mahakamani, na hii ni kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo ushahidi umeendelea kutolewa katika kesi na wakabili maofisa ulinzi wa shirika la Posta Tanzania ambao wamewasilisha pingamizi la awali mahakamani hapo kupinga notice ya upande wa utetezi wakitaka kupatiwa nyaraka waweze kuzitumia katika utetezi wa wateja wao. Pingamizi hilo ambalo limewasilishwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Richard Kabate wakati wa kesi hiyo ilipoitishwa leo kwa ajili ya kuendelea na hatua ya ushahidi kwa upande wa utetezi. Akiwasilisha pingamizi hilo, wakili wa serikali mwandamizi Nasoro Katuga alidai kuwa wanaipinga notisi hiyo kwa sababu imeelekezwa kwao isivyo halali. Alidai kuwa waendesha mashtaka sio watunza nyaraka na hawana mamlaka kutoa nyaraka zinazoombwa na mawakili wa upande wa utetezi. Katuga aliendelea kudai ya kuwa nyaraka wanazoomba ni za umma, hivyo kama wanazitaka wangeziomba chini ya kifungu 67 mabano i ndogo cha sheria ya ushahidi ambacho hakihitaji notice kwa sababu kuna utaratibu wake wa kuzifikia. Baada ya kutoa hoja hizo, mawakili wa utetezi akiwemo Bernard Masimba waliomba wapewe muda wa siku 7 kujibu pingamizi hilo. Hakimu Kabate alikubali ombi hilo na kuahirisha kesi hiyo hadi hapo Oktoba 5 ya mwaka huu 2023. Katika kesi hiyo washtakiwa ni George Mwamgambe Simangaiza pamoja na dereva Abdulrahmani Msimu. Katika kesi hiyo washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi gramu 124.55 na heroin gramu 1.55, kosa ambalo wanadaiwa kulitenda Agasti mwaka 2018 katika ofisi za Posta Ilala, Dar es Salaam. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti za kimahakama.